Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Wengi tunafahamu mfanyabiashara maarufu lakini pia ni msanii wa filamu Nicole Joyberry anakabiliwa na kesi ya utapeli baada tu ya kutumia mchezo wa upatu, basi akafanikiwa kuwatapeli wafanyabiashara mbalimbali ambao waliwaingiza katika mchezo huo wa upatu, na unaambiwa ni zaidi ya milioni 100 aliweza kukimbia nazo, na baadhi ya wafanyabiashara wakaamua kumshtaki, na mpaka dakika hii tunaweza kusema tunalipongeza jeshi la polisi, kwani Nicole amekamatwa, yupo mahabusu na alikamatiwa airport akiwa anaelekea Lagos huko nchini Nigeria. Sasa Nicole Joyberry mpaka dakika hii anaendelea kuhangaika huku na huku ili mradi tu aweze kufanikiwa kupata dhamana, na dhamana yake inasemekana ni milioni 40. Ili mradi tu Nicole apate dhamana, basi inatakiwa itoke milioni 40 kwa dhamana ya utapeli. Sasa mpaka dakika hii hakuna ndugu jamaa na rafiki yeyote ambaye amejitokeza kwa ajili ya kumwekea Nicole dhamana, lakini siku ya leo imeshangaza sana watu wengi baada tu ya msanii wa filamu lakini pia mchekeshaji machachari Steven Mengele almaarufu kama Steven Nyerere, ambaye pia ni mwenyekiti wa Mama Ongea na Mwanao, basi amejitokeza na kuhitaji kumfanyia au kumtolea dhamana Nicole Joyberry, lakini pia ameongea mambo mengi sana kupitia akaunti yake ya Instagram ambayo imejizolea umaarufu mkubwa na ina followers zaidi 1,900,000 huko Instagram. Ameposti picha ya Nicole, lakini pia aliandika maneno marefu sana kueleza ni kwa namna gani Nicole anahitaji msaada ili mradi aweze kurekebisha makosa yake. Lakini Steven Nyerere kitu cha pekee ambacho amekiongea ni kwamba hakuna binadamu ambaye hajawahi kufanya makosa. Nicole kosa ambalo amelifanya basi anatakiwa apewe msaada, lakini pia apewe support ili mradi atoke katika ile sehemu ambayo yupo kwa sasa hivi. Steven Nyerere kupitia akaunti yake ya Instagram ameposti picha ya Nicole kama inavyoonekana hapo, lakini pia ameambatanisha na caption ya ujumbe mrefu sana. Ujumbe huo ukiwa unaelezea ni kwa namna gani anatamani kumpa msaada Nicole kwa kipindi hichi kigumu ambacho anapitia. Maneno aliyoandika Steven, hebu tuyapitie kidogo. Ameandika, nani mkamilifu katika hii ardhi ya Mwenyezi Mungu? Napokea SMS, simu, swala la Nicole toka juzi kulia na kushoto, lakini nikasema Mungu nitangulie nami nione mwanga kwenye hili. Ni ukweli usiopingika, dada kapuyanga sana tena sana, ana makosa na ana kosa la kujibu, lakini nani mkamilifu? Nicole ana makosa, na kibaya zaidi ni kwenda kuchangisha watu wenye kujipambania kuitafuta kesho yao, na kibaya zaidi walikuamini kutokana na brandi yake, wakiamini kuna matokeo sahihi kupitia Nicole. Nicole ni mtu mzima na mwenye akili timamu. Alikuwa anafanya kitu anachokijua na kujua matokeo na mwisho wa matokeo, lakini tukienda mbali zaidi limeshatokea, naye ni binadamu. Sipo hapa kumtetea mhalifu, lakini naandika hapa kujaribu kuona haki ya waliofanyiwa ujinga huu wanaipataje. Je, Nicole kukaa ndani haki ya wadai itapatikana? Maana siku ya mwisho Nicole anatakiwa kuwarudishia fedha zao wote walioguswa na yeye. Anarudishaje? Atajua yeye, lakini akiwa nje kwa dhamana na masharti yenye tija, basi anaweza kumaliza jambo hili. Lakini ifike mahala hii michezo ya magrupu inayogusa fedha, naomba sana kuwe na utaratibu wa kumsajili kijumbe, kitambulisho chake na wanachama anaowachangisha waridhie kwa maandishi kuwa wamekubaliana kuanzisha grupu la kusaidia. Hii itasaidia sana, lakini sio mtu anatoka tu huko anaanzisha grupu mara michango, sio sawa. Unaweza kuona ni kwa namna gani ujumbe huu ulikuwa mrefu sana kwa Steven Nyerere, ambapo ameamua kumwandikia au kuandika kwa lengo tu la kutaka kumsaidia Nicole haweze kupata na yeye dhamana, ni kama vile anamtetea fulani hivi. Akaendelea akaandika, niombe sasa ni wakati wa kusimama na Nicole, tusiangalie kufanya nini Kafanya nini? Tuangalie dhamana yake na jinsi ya kumsaidia. Haijalishi kala mzigo na nani, lakini bado ni mwenzetu. Anapitia kipindi kibaya sana ambacho anahitaji faraja. Tusimame kumwombea dhamana. Tunajua na kutambua sheria na kuheshimu sheria kwenye taifa letu. Niombe, si muda wa kuliangalia kosa, ni muda wa kulitibu kosa. Nani mkamilifu hapa duniani? Mimi binafsi kama Steven Mengele almaarufu kama Nyerere, nipo tayari kumsaidia Nicole kutoka ndani kwa kufuata taratibu zote, na akipata dhamana basi atambue kulipa kila jasho la mchangaji kurudishiwa na maisha yaendelee, na maisha kuendelea. Hakuna mwanadamu ambaye mkamilifu hapa duniani. Huo ni ujumbe ambao Steven Nyerere ameuandika kupitia peji yake ya Instagram, ambayo peji hiyo ina followers zaidi 1,900,000. Na Steven Nyerere kitu pekee ambacho amekiongelea hapa zaidi ni kwamba anahitaji Nicole apatiwe dhamana, na amedai kuwa yeye yuko tayari kumpatia Nicole Joyberry dhamana, ambayo dhamana hiyo inadaiwa ni kiasi cha milioni 40 ili mradi tu Nicole apate dhamana. Lakini baada ya Steven kuandika ujumbe huo mrefu sana, comment zikawa nyingi sana, wengi wakawa wanampinga Steven kuwa anamtetea mhalifu hapa na pale. Hebu tupitie comment kadhaa ambazo zikiwa zinaelezea swala hilo. Kitu comment ya kwanza, huyu anaitwa Success Forever ameandika, embu funguka, mtu katapeli zaidi ya milioni 100 ndo akose dhamana za milioni 40 au mali isiyohamishika, atoe hela huyo afinywe vizuri, atasema zilipo, huyo jambazi wa kisasa. Mwingine akaandika, ila wapo watu wengi sana walio na tatizo kama Nicole na wapo ndani, kama ni hivyo na wao watoke. Kiongozi Steven Nyerere akamtag, kama umeamua kuona huruma basi angalia na wengine wapo huku wasio na majina yao, wasio mastaa na wao wapo ndani. Ukiamua kusaidia saidia wote, usisaidie huyu star au huyo sio star. Najua ukiamua unaweza fanya hivyo. Huyu anataka na wale ambao wana matatizo kama ya Nicole ya kutapeli, basi na wao watoke kwa dhamana, ili mradi tu waweze kurekebisha makosa yao na kuwalipa wale wote walio watapeli. Lakini mwingine kaandika, siku zote hamkuwahi kuwapigania waliotapeliwa, leo mnampigania tapeli. Kweli nchi kiboko, tupo hapa, anatoka na hakuna atayelipwa. Hizo ni ngonjera kaka, simamia walipwe pesa zao watu, usisimame na Nicole mmoja, simama na wengi waliotapeliwa. Haya, hiyo ni ujumbe au ni hizo ni comment mbalimbali baada tu ya Steven Nyerere kuposti huo ujumbe kwenye ukurasa wa Instagram. Watu wanaonesha ni kwa namna gani hawahitaji Nicole atoke, wanahitaji adhabu iweze kutoka kwa Nicole ili mradi tu waweze kujifunza na wale wengine wote ambao wanafanya kazi hii ya kutapeli watu kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia kuna huyu mwingine tunaweza kusema comment ya mwisho kabisa tunaweza kuisoma hapa. Ameandika, mtu anajiposti kuishi maisha sio yake mpaka sisi wengine tunakufuru Mungu kumuuliza sisi tulikosea wapi, mbona hutubariki kama wenzetu. Huyu anaeleza ni kwa namna gani Nicole alikuwa anatumia pesa nyingi sana na anafuja, na kuna moja ya interview inamuonesha Nicole akiwa anaelezea ni kwa namna gani kila siku anatumia zaidi ya milioni 1 katika matumizi yake ya kawaida, lakini pia pochi yake haikosi kuanzia milioni 3 kwenda juu. Ni kama vile wanadai kuwa Nicole kama ana pesa basi anaweza kumpa ndugu yake yeyote hizo pesa akamtolea dhamana, lakini Mheshimiwa Steven Nyerere basi yeye binafsi ameamua kumtolea dhamana huyo Nicole ili mradi tu aweze kuja kurekebisha makosa yake huku nje, kwa sababu wanadai Nicole atakapofungwa hizo pesa zitalipwa na kina nani? Hao waliotapeliwa watalipwa na nani Nicole akiwa gerezani? Tuachie maoni yako. Lakini pia nikukumbusha ambaye bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Niseme tu bye bye mpaka wakati mwingine, ama ciao.